Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia jinsi gani mume au mke wa kiroho anapata nguvu juu yako. Jinsi gani mume au mke wa kiroho, yaani jini mahaba, anakuwa na nguvu juu yako. Watu wengi sana wanakuwa wanajiuliza swali hili. Ni jinsi gani unakuta mwingine anaweza kaa anaomba, anasema naomba, lakini bado anaota anafanya mapenzi na mume au mke wa kiroho. Sasa tutakwenda kuangalia vitu vitano. Tuko na mtumishi wa Mungu atakwenda kutuambia vitu vitano ambavyo vinafanya huyu jini mahaba au mume au mke wa kiroho anakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Yamkini unaomba lakini unajikuta huyu bado anakuwa na nguvu. Je, ni jinsi gani anakuwa na nguvu? Vitu gani vinampa uhalali? Kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, ningependa kukumbusha unaweza kufanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chini ya video hii kisha kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen, mtumishi wa Bwana. Nami bila kuchelewa nataka nikafundishe somo linalozungumza jinsi gani mume au mke wa kiroho anapata nguvu juu yako.
Ndio. Sawa sawa.
Ili mume au mke wa kiroho awe na nguvu juu yako au juu ya maisha ya watu, kuna vitu fulani ambavyo vinamfanya yule mume au mke wa kiroho apate nguvu ya kumshikilia mtu.
Ndio.
Namba moja, cheti cha ndoa. Hata ukiangalia katika ulimwengu wa mwili, hata sio rohoni, mwilini, kuna vyeti ambavyo mtu akifunga huwa anapewa vyeti vya ndoa.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ndoa yoyote ili iwe halali lazima kuwe na cheti cha nini? Cha ndoa.
Cha ndoa, ndio.
Ili huyu jini akumiliki kihalali katika ulimwengu wa roho, ni lazima awe na cheti cha rohoni kilichoandikwa jina lako na huyu jini. Cheti hicho kinaonyesha kuwa wewe ni jini. Wewe na jini ni kitu kimoja. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa jini anapata uhalali kwa sababu gani? Kile cheti ambacho kimeandikwa kwa jina lako katika ulimwengu wa roho, jini anapata uhalali wa kumiliki kwa sababu lina jina lako kabisa na kina muhuri ndani. Amen, amen.
Amen.
Kwa shetani sasa anavyofanya, kwa sababu umeshaandika jina lako na mmeweka agano naye katika ulimwengu wa roho, lazima akufuatilie popote pale unapoenda. Hata ukisema kwamba anakuvunja kwa jina la Yesu na kusambaratisha, lakini bado kuna agano la nini? La cheti.
La cheti.
Ile cheti paka kifanyaje? Kihakikisha kwamba kimesambaratishwa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda kuangalia namba mbili. Namba mbili, neno la Mungu linasema kwamba, anasema kwamba ile point ya namba mbili nasema maneno ya ukiri. Maneno ya nini?
Maneno.
Ya ukiri. Unapokiri kwamba mimi nakupenda, unaona eh?
Ndio.
Nakupenda, sitakuacha maisha yangu yote. Unaona eh? Umekiri katika ulimwengu wa roho. Hapo unapokiri pale tayari umejiungamanisha. Unaona eh? Neno la Mungu ya kwamba linasema kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Mithali sura ya 6 na mstari wake wa 2. Neno la Mungu linasema kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna kutegwa kwa maneno ya kinywa chako na kukamatwa. Unapokamatwa unaona unajiungamanisha, unajifunga mwenyewe kwenye kiapo cha kishetani katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Shetani anakushikilia kwamba huyu alitamka mwenyewe kwa kinywa chake kwamba sitakuacha, nitakuwa na wewe milele na milele. Kwa hiyo ni vigumu sana kumtoroka au kumwacha huyo jini. Lazima akushikilie tu. Atasema nina uhalali naye, huyu ni wa kwangu kabisa. Amen, amen.
Amen. Kwa sababu ulishakiri.
Kwa sababu ulishakiri mwenyewe kwamba mimi huyu ni wa kwangu. Sasa unapofunga ndoa za kimwili, aidha kanisani au msikitini, nasema kwamba huyu mimi ni wa kwangu, sitaachana yeye milele na milele. Yaani basi huwezi kuvunja ndoa kwamba kwa jina Yesu nakufyeka ondoka. Unaona, mpaka uharibu lile agano.
Ile agano la maneno.
Amen, la maneno, nguvu ya maneno.
Sawa sawa.
Amen, amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha nini? Cha Warumi sura ya 10 sura 9.
Ndio.
Neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, kumbe unapokiri kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kumbe unapokiri kwamba mimi nakupenda milele na milele, sitakuacha. Kwa hiyo kumbe unajiungamanisha na yale maneno, tayari unakuwa mwili mmoja. Unaona eh? Kwa maana kwa moyo mtu ukiri hata kupata nini? Haki. Huamini hata kupata nini? Haki. Na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Unaona eh? Kwa unapokiri kwa maneno yako mwenyewe tayari umeshajiungamanisha katika ulimwengu wa roho. Tuangalie namba 3.
Ndio.
Alama ya pete.
Ndio.
Unapokuwa umewekewa alama ya pete, Unaweza kuwa uliwahi kuokota pete nzuri na kuivaa. Unapoivaa ile pete inakutambulisha katika ulimwengu wa roho kwamba kwanza ile pete inaweza kuwa jina ligeuka kwa pete.
Ndio.
Ulipovaa siku ile, ile jina akazama ndani ya mwili wako. Unaona? Kwa hiyo jina anakumiliki kwa sababu umemvaa tayari katika ulimwengu, mkono wako unaweza kuonekana kwa nyama ya nje ya kwamba ni mkono tu hauna pete, lakini rohoni una pete. Amen, amen.
Manake pia jini anaweza akajigeuza kuwa pete.
Akijigeuza kuwa pete na maana unamvaa au mkufu au heleni au vikuku, anaweza kageuka vile.
Sasa.
Unapokivaa kile kitu tayari umemvaa jini mwenyewe.
Sasa.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ni vigumu kukuachia kwa sababu una alama yake. Unaona eh? Alama ya pete ile ni vigumu. Amen, amen. Tunaendelea sasa tena namba 4.
Ndio.
Namba 4, pointi yetu tunasema kwamba alama ya ndoa.
Ndio.
Alama ya ndoa, kuna alama huwa zinawekwa kwa sababu fulani. Unaona eh?
Ndio.
Kumbuka vizuri kwenye Biblia ndoa ya kwanza ni ya Adamu na nani? Na Eva.
Na Eva.
Unaona eh?
Ndio.
Adamu alitoa ubavu wake akawekewa nani? Eva.
Eva.
Kwa hiyo Adamu na Eva wanakuwa nini? Ni mwili mmoja. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, wataambatana na nani? Na mkewe au na mumewe, watakuwa mwili mmoja. Unapokuwa mwili mmoja, na maana ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni vigumu sana kama kuna alama ya nini? Ya ndoa, ni vigumu kufanyaje? Kumkimbia ule jini au kumtoroka kwa sababu umejiungamanisha na yeye. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo mwe mnaelewa ninapozungumza hivi, haya mambo ni halisi kabisa na yapo. Unaweza kuwa mimi kwa mna alama gani mimi? Unaona, amkini unaweza kuwa uliokota kitu chochote au ulitamka kwa maneno. Ulikutana na binti, huyo binti hakuwa mtu. Huyo binti alikuwa ni jini, akapita kila alivaa umbo la mwanadamu. Mlipokutana naye kimwili siku hiyo hiyo, jini alizama ndani yako. Amen, amen.
Amen.
Taenda kuangalia tena point namba 5. Point namba 5 nasema kwamba shetani anaweza kukuwekea chapa au chata. Unaona eh?
Ndio.
Anaweza kukuwekea chapa. Sasa na ng'ombe, ukimwona ng'ombe anapopigwa ule muhuri wa nani, anaweza akachukua ile wakaweka kwenye moto, akapiga ile nani, akapiga ile nani muhuri kwenye nani, kwenye mguu wa ng'ombe. Ile chapa haifutiki milele na milele, hata kama ataota nani ile vinyoleo vya ng'ombe vile haiwezi kufutika.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo katika ulimwengu wa roho wanaweka nini? Chata zao au chapa. Wakristo tunapokuwa mali ya Kristo tunapewa arabuni ya roho mioyoni mwetu. Unaona eh? Tukisoma Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Wakorintho wa pili
Wakorintho Wakorintho wa pili,
sura ya kwanza na mstari wa 22. Uone Wakristo tunapokuwa
Wakorintho wa kwanza sura, Wakorintho wa pili sura ya kwanza na mstari wa 22 imeandikwa, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Unaona? Naye ndiye aliyetia muhuri akatupa arabuni ya roho zetu. Unaona? Kwa hiyo kumbe unapotiwa muhuri, tulitiwa muhuri wa Kristo na kupewa arabuni. Unaona? Arabuni ya roho ya mioyoni mwetu tulipewa na Kristo baada ya kutiwa muhuri wa nani? Wa Yesu Kristo. Unaona eh? Kwa hiyo arabuni wa wokovu wetu, ukiwa na bidhaa yako wewe, labda kwa mfano ndio mwenye hati miliki na utaki mtu mwingine kuiga alama au logo yako, ukiweka mahali watu wanasema kwamba fulani ndiye katengeneza kitu fulani au bidhaa fulani. Lakini sasa kama wewe hujatengeneza, inajulikana kwamba hii bidhaa ni ya fulani, kwa maana ina alama au logo ya mtu fulani. Kwa hiyo shetani anachofanya anakuwekea nini? Anakuwekea chata au chapa. Ndio maana kuta watu wengine wanajichora machata kwenye mwili, unajiungamanisha na kujiwekea alama mwenyewe pasipofanyaje? Pasipo kujua.
Kwa zile chapa huwa zina mambo zile.
Amen, amen. Chapa zile zinakuwa na mambo katika Mungu wa roho. Mwilini unaona kama vile yani urembo fulani unaokuvutia, lakini rohoni kuna nembo kabisa inaonyesha kwamba huyu mtu ni wa kwetu. Unaona eh?
Ndio.
Tunapookolewa Mungu ana kawaida ya kutupa chapa. Unapookoka Yesu Kristo anakuja kukuwekea muhuri. Unaona eh? Na shetani nao wana chapa au chata zao. Biblia inasema kwamba mpinga Kristo atakapokuja baada ya Yesu Kristo kunyakua kanisa, atawawekea watu nini? Chapa au chata.
Chapa. Ndio.
Nawekewa 666. Unaona eh?
Ndio.
Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 kuanzia mstari ule wa 17 hadi mstari wa 18. Tuone kwamba mpinga Kristo atakapokuja duniani atawawekea watu 666 ambao ni chapa au chata.
Ufunuo 13 mstari wa 17 hadi 18 imeandikwa, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza Isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Unaona eh?
Mm.
Hesabu yake ni 666.
Mm.
Mpinga Kristo atakapokuja atawapiga watu.
Mm.
Unaona eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo chapa hii watapigwa watu baada ya Yesu kunyakua kanisa. Lakini leo hii kuna chapa za miliki, kuna alama za kumilikiwa. Shetani au jini au mchawi anapokuja afunge ndoa ya kiroho na wewe anakuwekea chapa ili wewe uwe wa kwake. Unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo kuna chapa ambao watu wameshawekewa wengi sana. Naongea na watu sehemu mbalimbali kutoka nchi za nje. Waweza kuwa umewekewa chapa katika ulimwengu wa roho pasipo wewe kujijua. Unaona eh? Leo tunaenda kuharibu kila chapa na mihuri yote na pete na alama ulizowekewa zote ambazo zinakufanya wewe jini au popote mnapotembea, yani au unasomeka kwamba wewe ni wa kwangu. Amen, amen.
Amen.
Kuna alama za aina mbalimbali. Wengine wamepigwa mihuri ndani ya matumbo yao, kitovuni, sehemu za siri na viungo mbalimbali vya mwilini. Kuna alama mahali kama muhuri umewekewa wewe ila huwezi kuiona, hata kama ipo tumboni huwezi kuona kwa sababu ya ni mambo ya kiroho. Amen, amen.
Mm.
Kwa leo ufuatane na mimi, naenda kuharibu kabisa kila alama na michoro yao yote ambao wameweka juu ya maisha yako kukuzuia. Inaweza kuwa umepigwa chapa kwenye moyo, umepigwa chapa kwenye ini au kwenye uzazi, usizae au usifanikiwe, au kwenye ubongo. Naona eh? Kuna chapa za aina mbalimbali. Amen, amen. Bila kuchelewa muda, mimi nataka tukaombe sasa pamoja na wewe. Unaweza ukamfuatizia hapa tukaomba, baadaye mimi nitakuombea, nitaharibu kila chapa na mihuri yote ambayo umewekewa ndani ya maisha yako. Amen, amen. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ninakuomba unisamehe mahali pokukosea kwa damu ya Yesu. Nayajua makosa yangu yote niliyoyatenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Bwana Yesu, nimekubali wewe kukufuata kuwa Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe katika jina la Yesu. Imeandikwa, ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana sasa vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninafuta kila alama iliyo kwenye mwili wangu bila mimi kujua, kwa jina la Yesu, ambao shetani na malaika zake waliweka juu ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu ninafuta kila chapa, ninafuta kila chata kwa damu ya Yesu. Pete zote na mihuri yote iliyoko ndani ya moyo wangu naifuta kwa damu ya Yesu. Alama za kumilikiwa na mashetani nazifuta kwa damu ya Yesu. Alama za kumilikiwa na majoka nazifuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, cheti cha ndoa cha kishetani na kiteketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, neno la Mungu ni moto lao, nami naachilia moto vyeti vyote vya kishetani, vyeti vya ndoa, pete za ndoa naziteketeza kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila agano iliyoingia na jini mahaba, mwanamke wa kiroho aliyonioa, kwa damu ya Yesu ninamteketeza. Kwa damu ya Yesu ninakusambaratisha juu ya maisha yangu pete zako zote, laana zako, balaa zako, mikosi yako naisambaratisha kwa moto wa damu ya Yesu. E mwanamke wa kiroho, ninakukataa leo, wewe sio wa kwangu. Kwa damu ya Yesu na kuteketeza kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa damu ya Yesu. Nisikilize sasa, nataka nikakuombee sasa, ili haribu kila alama, kila chapa ulizowekewa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, imeandikwa ya kwamba mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali Bwana Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wao tele, katika jina la Yesu. Imeandikwa kwamba watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratika kwa njia saba. Ninawakusanya wote, Mashetani mliogeuka kwa pete, majoka mliogeuka kwa michoro, mliogeuka kwa alama, mliogeuka kwa umiliki, katika jina la Yesu. Enyi mashetani wote mlioweka alama juu ya binti huyu, mlioweka michoro juu ya binti huyu, mlioweka chata juu ya binti huyu, mkamzingira, mkanizuia, katika jina la Yesu ninawateketeza kwa damu mwana kondoo. Nafuta alama zenu mlioweka kwenye moyo, kwenye ini, kwenye figo, kwenye akili. Nafuta alama zenu zote, nazifuta alama za pete kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Nateketeza hati za ndoa zote, nateketeza vyeti vya ndoa vyote kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, Mungu wetu ni moto lao, na achilia moto katika ulimwengu roho, mabara mbalimbali, nchi mbalimbali, kila kona natuma moto. Binti anaotaabika, anataabika na ndoa, anataabika na biashara, anataabika na kazi. Mashetani mlioweka alama, majoka mliokuwa na vyeti vyao mkaweka maagano ya kwamba huyu mtu asifanikiwe, ya kwamba mko atafute ng'ambo, na wateketeza, na wateketeza mashetani wote. Rikapa heri ya masundu rikamanduri ya maseti heri ya makapara boshimala mama rikamanduri ya maseti rikamanduri ya makapa heri ya masundu kapa aunganishwa na kahaba ni mwili mmoja nawe kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Rikapa heri ya masundu kapa, ninawateketeza majini wa kila namna, majoka, mnyamkela, nguvu za giza anateketeza kwa damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Achia binti huyo, achia, pasua ile pete na isambatisha ile pete, ile pete ya kiroho, ile pete ya kiroho kwa damu na kondoo. Imeandikwa, je, hilo langu si kama moto, asema Bwana, na ni kama nyundo ivunjayo mawe pale vipande. Na kamata nyundo na ichakachachakaza na ipasue hiyo pete na ivunja hiyo pete na ivunja hiyo pete iliyo ndani ya kidole cha kiroho, na ivunja hiyo pete na ivunja kwa damu na kondoo. Achia binti huyu, mwachie kijana huyu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu kwa damu mwana kondoo katika jina la Yesu. Nasema nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa kwa damu na kondoo. Heri ya masundu rikapase, heri ya masundu kapa. Mwivi haji aibe na kuchinja, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu kwa mamlaka damu ya Yesu. Rikapaseti rikamanduri ya makapa rikamanduri ya maseti. Nasambaza moto, natuma radi kwa jina la Yesu. Ninawateketeza jini mwanaume, jini mwanamke, na kufyeka kwa upanga Bwana Mungu wetu upanga ukatoa kuili na kufyeka na kuchinja. Leo navunja gala ndoa, vunja mikataba yako yote ya ndoa, vunja kwa damu na kondoo. Wale watoto waliozaa naye katika ulimwengu roho, ujinini kule natuma moto, baharini natuma moto, angani natuma moto, nchi kavu natuma moto. Ninawateketeza kwa damu ya mwana kondoo. Achia hatima yake, achia ndoa yake, achia zae, achia uhusiano, achia olewe, achia oe, na kupasua na kufyeka kwa jina la Yesu. Rikapasiti rikamanduri ya makapa heri ya masondo kapa rikamanduri ya makapa. Umempandia magonjwa, umemletea balaa, umemletea laana, umemletea sifanikiwe na kuteketeza ewe jini mwanamke, na kuteketeza ewe jini mwanaume, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Heri ya masondo rikapasiti rihando kapa heri ya masondo rimama rikamanduri ya masete, na kuteketeza, na kuteketeza, na vunja ngome zako kwa damu mwana kondoo, na teketeza kwa damu ya Yesu vyeti vyako vya ndoa na viteketeza, vyeti vyako vya ndoa na viteketeza. Nguvu ya maneno na ivunje ile nguvu ya maneno, na ivunje ile nguvu ya maneno, ile nguvu ya maneno uliyotamka kwamba huyu ni mke wake, akasema kwamba huyu ni mume wangu, na kuteketeza ile nguvu ya maneno, aiteketeza na isambaratisha. Rika makapa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Leo kwa damu ya Yesu nategua maneno yako, nategua ile maneno niyotamka kwa jina la Yesu. Rika paseti na yafuta, na yafuta katika mwanga roho. Heri ya masondo kapa rika mando ya maseti heri ya makapa heri ya masondo kapa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, utakalofungua duniani hata mbinguni imefunguliwa. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu namfungua binti huyu, namfungua dada huyu, namfungua kaka huyu, namfungua mama huyu, namfungua binti, namfungua mtoto katika jina la Yesu. Achia hatima yake, achia maisha yake, achia ndoa yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia uzao, achia biashara, achia fursa, achia safari kwa damu na kondoo na kufyeka kwa Yesu. Ng'oka, beba na magonjwa yako, beba balaa zako. Mahakama ya mbinguni imekaa na kusema kwamba mahakama mwana kondoo Yesu imesema ndoa hiyo ni batili. Leo naibatilisha ndoa hiyo, naisambaratisha kwa moto, naivunja kwa Yesu. Nakupa talaka ya kwanza, nakupa talaka ya pili, nakupa talaka ya tatu. Tweka na magonjwa yako, tweka na laana zako, ondoka na balaa zako, beba na matoto yako, beba na vitu vyako vyote kwa jina la Yesu. Rika pasindika pa, hatugawani kitu chochote Hatutagawana chochote. Beba mabala zako, beba magonjwa yako, beba laana zako zote, sikutaki kwa jina la Yesu, na kushambulia kwa moto wa damu Yesu. Kuanzia sasa katika Yesu, na achia uponyaji kwa watu wote, mabara mbalimbali, na achia uponyaji kwa watu wote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Napanda uzima ndani mwake, napanda uzima kwa Yesu, napanda uzima. Imeandikwa kwa kupigwa kwake Bwana Yesu sisi tumepona, na ninatangaza uzima mkamilifu kwa jina la Yesu, na achilia uzima kwa damu ya mwana kondoo katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Kuanzia sasa naachia namba zangu, kama unataka kunitafuta kwa njia ya mawasiliano ya kawaida utanipata, vile vile utanifuatilia kwa namna nyingine zote zile. Mimi napatikana masaa 24. Kwa hiyo mimi naenda kutaja namba zangu sasa hivi. Namba yangu naanza na namba ya Voda. Namba ya Voda ni 0754 81 02 52. Nitarudia tena 0754 81 02 52. Halotel ni 0627 0900 81, 0627 00 00, 0627 09 00 81.